Ukae tu na ukaulize Mungu. Utauliza Mungu namna gani? Unielewe vizuri, nimesema ukae chini na ukajiulize, ukaulize Mungu. Utamuuliza kwa staili gani? Uliza Mungu kwa kuzingatia amri 10. Hiyo ndio style utatumia kuuliza Mungu. Usikae na unaanza kuuliza Mungu tu moja kwa moja. Kwa sababu wakati utauliza Mungu inafaa kwanza uanze kwa kuweka foundation, uhusiano wako na Baba ukuwe mzuri, uhusiano wako na Mungu uwe mzuri. Uhusiano wako unaweza kuwa mzuri namna gani? Ni vizuri nikikupea jibu kwa kuzingatia amri za Mungu. Kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji, nakukaribisha tu katika kipindi chetu tu tena. Nikianza tu, Baba nasema ni asante, asante kwa ulinzi wako, asante kuweza kutujalia tena kuweza kukutana na mtazamaji. Tazama Bwana, kwa neno ambalo nitakuwa namletea tu, liwe hakika neno la kubadilisha maisha yake, liwe ni neno ambalo atakuwa anapata uponyaji ndani yake, na ukatuongoze kiwe kipindi kizuri. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Siku ya leo tutakuwa tunaangazia kuishi maisha ambayo si yako, kuishi maisha ambayo si yako. Na tutakuwa tunaona tu ni nani na anaweza kuwa pale anaishi maisha ambayo si yake. Tukianza tu na Yesu, tutakuwa tunaanza na Yesu. Yesu aliweza kuishi maisha ambayo hayakuwa yake. Tunaona wakati Yesu anasaliwa, anakuja kwa ulimwengu, anakuja kama mwanadamu, anakuja tu kama kawaida, kama watu wengine tu vile huwa wanazaliwa, ndipo Yesu anakuja kwa huo mfano. Lakini maisha ambayo Yesu anakuja kwa ulimwengu kuweza kuyaishi hayakuwa maisha yake. Yesu alikuwa anaishi huko mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Yesu alikuwa huko. Lakini sasa tunaona Yesu anajitokeza tu kuja kuishi maisha ambayo hayakuwa yake. Kwa kukuja kukomboa, alikuja kukomboa, alikuja tu kuokoa. Yaani akawa tu okolea tu. Yaani si ati ilikuwa imepangwa ya kwamba wakati Yesu atasaliwa, Yesu atakuja kwa ulimwengu, Yesu atateseka, Yesu atapikwa mishereti, Yesu atafanya nini? Yesu aliweza kufika kwa ulimwengu na akaishi maisha ambayo hayakuwa yake. Narudia kwa kusema Yesu aliishi maisha ambayo hayakuwa yake. Yesu aliishi maisha ingine hakika kwa huu ulimwengu ambayo ilikuwa ni maisha ya kuteseka, maisha yani ya kutembea kwa mguu. Yesu yani hakuishi maisha ambayo yani kama ni kufurahi, alifurahi kidogo, lakini maisha ya Yesu yalikuwa maisha tu yani haikuwa mzuri yenye unaweza sema ataliishi maisha mzuri. Tunaona wakati Yesu anaishi anafika mahali mara anashikwa, anawekelewa tu makosa. Yaani maisha ambayo Yesu aliishi kwa ufupi hayakuwa maisha mazuri yenye mtu anaweza sema Yesu aliishi maisha mazuri, oh Yesu akaishi maisha. Yesu hata katika kusaliwa kwake tunaona tu anasaliwa katika wakati ambapo wanasema watoto wakaweza kuangamizwa kwa sababu Yesu ameweza kusaliwa. Inabidi mama yake akatoroke na huyu mtoto mbali asije akasaliwa pande pale. Yani maisha ikaanzia huko, maisha ambayo alikuja kwa ulimwengu kwa mfano ya mwanadamu hata amezaliwa, haikuwa maisha mazuri, yani maisha ya kujificha. Tunaona tu paka Yesu hata hakuwa na nyumba. Unajua Yesu kwa nyumba hakuwa nayo, alikuwa tu analala kwa marafiki zake huko kwa kina Lazaro. Yani Yesu, kama Yesu alikosa nyumba, yani Yesu hata hakuwa na gari. Yesu akawa tu yani mwenye kuomba punda ndiye afike mali. Yesu kwa mara mingi tunaona tu akitembea kwa mguu. Yani anatembea tu mguu akitaka kwenda wapi, anatembea tu mguu, anafululiza tu maili zote, anaenda tu kwa mguu. Yani akitaka hata kuvuka ng'ambo ingine anaitisha tu chombo yani cha kumfikisha pande hiyo. Si ati yani zilikuwa zake. Hivyo vitu tukiona hatuoni mahali ambapo inasema ati punda ilikuwa ya Yesu, Ati Yesu alikuwa na gari. Hata kama ni kununua gari wakati huo, Yesu angeunda tu gari lake. Lakini tunakuta maisha kwa sababu hayakuwa maisha ya Yesu. Yesu akiishi kwa ulimwengu hayakuwa maisha yake. In short, wacha nikwambie hivyo. Maisha ambayo Yesu anaishi, usije ukasema, oh, mi nataka niishi kama Yesu. Mimi, huwezi ishi kama Yesu kwa sababu maisha ambayo Yesu alikuwa anaishi hayakuwa yake. Kwa hivyo ukitaka kuishi maisha kama yale itakuwa ni vigumu sana. Yesu alikuja tu kuokoa. Yesu akakuja kutilia kwa sheria mkazo, yani kusisitiza tu, yani kutia nguvu. Unajua watu wengine wanasema saa ingine ikiwa Yesu alikuwa anateseka, oh Yesu alikuwa Yesu alikuja tu na akaishi maisha ambayo hayakuwa yake. Wakati unaishi maisha ambayo haya sio yako, ni mambo gani unaweza pitia? Utakutana na changamoto sana wakati unaishi maisha ambayo si yako. Maisha ya kuteswa, maisha ya kudharauliwa, maisha tu yani ya kukosa vitu yenye ungeona kama mwanadamu vitu vizuri. Labda kama wewe mwanadamu unaweza kuwa tu uko pale unaishi tu maisha yani hauna nyumba. Yani ama kama ni nyumba uko tu na nyumba tu teketeke, si nyumba nzuri. Yani hata hauna nguo ile yenye unasema ni nguo nzuri. Yani hata unatamani gari, unatamani hata baiskeli hauna. Yani unatamani hivi. Yesu alikuwa na maisha kama hayo. Na huenda nawe pia unaishi maisha ambayo si yako. Kuna watu wengi wako pale, uko tu pale na unaishi maisha ambayo si yako. Inafaa kujua na kutambua maisha ambayo ninaishi ni maisha yangu ama ni ya maisha ya mtu mwingine. Yaani unakuta tu mtu anaishi maisha ya mtu mwingine. Kuna watu wengi sana wanaishi maisha ya watu wengine. Yaani mtu anang'ang'ana tu na maisha lakini si yake. Yesu aling'ang'ana tu na maisha. Aling'ang'ana tu mpaka ikafika mahali anapepeshwa tu msalaba, anapepa tu, yani anatusiwa tu, ananyamaza tu. Wakimdhihaki tu, yani Yesu anaangalia tu. Wakikuja tu kumsaliti Yesu anaangalia tu. Kwa vile anajua haya maisha hata yani hakuwa naye kuyachukulia uzito kwa sababu hayakuwa maisha yake. Yesu alikuja tu kukamilisha lengo la kuokoa ambao walikuwa wanaenda kupotea. Lakini si ati Yesu aliishi maisha. Unajua watu wengine wanataka kusema ati mimi wacha tu niishi kama Yesu, kama Yesu hakuwa na nyumba. Huenda uko pale ni unaishi maisha ya mtu mwingine. Kuna watu wengi nimekuja kugundua wamejipata wanaishi maisha ambayo ni ya watu wengine. Yaani maisha ambayo unaweza sema unalipia gari, lakini hiyo gari mwenye anatumia ni mtu mwingine. Mfano huu ni mzuri sana. Yaani umejipata siku moja umesimamia mtu loan. Wakati mtu anachukua hiyo loan ananunua gari. Analipa tu mwezi mmoja, mwezi wa pili, wa tatu mtu amepotea. Unaingia sasa, wewe ndio ulikuwa karanda pale, ni kuanza kulipa sasa gari. Unaanza kulipa gari ambayo si yako. Unakuta tu mtu niko na loan ninalipa, unalipa loan, nalipa loan. Rafiki yangu nilimsimamia akachukua gari, sasa akatoroka, mimi ndio wameniandama, mimi ndio nalipa gari. Yaani unakuta mtu sasa analipia gari ambalo ye mwenyewe hata hakuliona, hata hajui kifungu ya hiyo gari inakaa aje, hata hakuwahi bebwa kwa hiyo gari, lakini katika maisha yake analipia gari. Kuna mtu mwingine analipia pikipiki. Labda ulikuwa umepewa tu pikipiki pale uendeshe siku moja siku mbili na alafu ikapotea. Unakuta sasa wewe ndiye unalipa pikipiki. Yaani unang'ang'ana tu, na usipolipa unaweza fungwa. Unafungwa kwa sababu pikipiki imepotea. Kwa hivyo unaweza fungwa, si ati pikipiki yako imepotea, Yaani unafungwa kwa sababu ya maisha ya mtu mwingine. Yaani pikipiki ilikuwa mtu mwingine na ikapotea na wewe ndio ulikuwa nayo. Sasa unafungwa. Unakuta yani unafungwa kwa makosa yani ambayo yani hai make sense. Haikuwa yako. Yani Kuishi maisha unasimamia mtu loan, unakuta ati wewe nimemsimamia anunue shamba na mtu anakataa kulipa hiyo loan. Unakuta mwenye ulisimamia akanunua shamba, naye pia alinunua shamba lingine akaweza kuuza. Yaani alinunua shamba akaweza kununua lingine akaweza kuuza lenye ulikuwa umemsimamia. Unakuta tu sasa wewe ndio unaandamwa ni kulipia shamba. Unakuta mtu analipa shamba na hana shamba. Yaani unakuta paka mtu unalipia ng'ombe na huna ng'ombe. Sasa maisha ambayo unaishi, yaani una imagine ningekuwa na shamba, yaani unalipia shamba, mwisho wa mwezi ukipata pesa ni pesa ya nini? Hii ni loan, nalipia shamba. Yaani unajikuta unaishi maisha ambayo si yako. Ni maisha mabaya sana, maisha mabaya sana. Kuishi maisha ambayo si yako ni maisha mabaya sana. Unaweza ona tu maisha ambayo Yesu aliishi, yaani mpaka Yesu akakosa nyumba kwa sababu ya maisha hayakuwa yake. Yaani uko tu pale unaishi maisha ambayo si yako. Niko na matumaini tu ya kwamba unasikia uchungu sana wakati ninasema mambo kama hayo. Unasema hakika mwana wa Enoch, unasema ukweli kabisa, mimi ndio huyu. Yaani ninaishi maisha ambayo si yangu. Hii maisha mimi si yangu. Yaani unakuta mtu yani mpaka unatembea kwa barabara ukiona gari unaona yani hiyo gari, kuna magari zinaweza pita mingi, lakini unaweza ona macho inakuamilia gari fulani sana. Yaani hiyo ndio ingekuwa gari yako, lakini kwa sababu ambayo hayo maisha ambayo unaishi si yako, unaona inapita tu. Yaani maisha ambayo si yako ni maisha ya uchungu. Hii hadithi ya huyu kijana, huyu kijana alikuwa tajiri. Kijana tajiri, tajiri, unaelewa tajiri ni kwa namna gani? Akawa na kila kitu, lakini akafika mahali wakati anaona Yesu akajitambua ya kwamba maisha ambayo alikuwa anaishi hayakuwa maisha yake. Akakimbilia Yesu na kuuliza Yesu, mimi naona maisha ambayo ninaishi si yangu, nataka niishi maisha yangu, naweza fanya nini? Shida ndio hiyo. Kijana akataka kujua atafanya nini akaweza kuishi maisha ambayo ni yake. Kijana huyu, kijana tajiri, akaweza kutambua. Wewe uona vile tajiri, yani anaweza kutambua nitafanya nini nikaweza kuishi maisha yangu Yesu. Kwa Yesu, kwa kuweza kutambua na kufahamu huyu kijana, akaona kijana huyu hakika maisha ambayo anaishi si yake, na atafanya nini akaweza kuishi maisha ambayo ni yake. Labda uko pale unasema, Omwana Enoch, maneno haya yote unasema ninaweza kufanya nini nikaweza kuishi maisha yangu? Vile Yesu alivyojibu tu huyu ndugu ambaye alikuwa tajiri, ndivyo nami nitakujibu tu siku ya leo ya kwamba niliweza kupeana dawa wakati tulianza kipindi ya kwamba kunayo dawa, kunayo dawa ambayo wakati utakuwa una meza utakuwa unaanza kuishi maisha ambayo ni yako, maisha ambayo ni yako. Dawa, ulimeza dawa siku ya leo, ulimeza dawa. Tumemaliza wiki, kila siku huo unameza dawa. Dawa kani mwana Enoch? Nikumbushe tu dawa. Dawa ilikuwa ni 1 times 10. Umezishika sheria za Mungu, umezikumbuka na umeziweka kwa practice, sio kuzijua tu. Huyu tajiri, kijana tajiri, yaani alikuwa kijana tajiri kabisa. Wakati anafahamishwa vile anaweza kufanya, akaweza kuishi maisha yake. Tunaona mambo yakipatilika. Wakati unataka kuishi maisha ambayo ni yako, uamue kama Yesu alisema, hakika wacha nitapitia tu, lakini hata mambo yao magumu namna gani, nitajikasa, nitang'ang'ana, nitavumilia, lakini nikaweza kuishi maisha ambayo ni yangu. Yesu akaweza kuvumilia, akapepeshwa msalaba, akachapwa misharati, anapandishwa, anasulubishwa pale, lakini Yesu anavumilia tu. Inafika mahali wakimchapa anasema, Baba wasamee, hawajui wafanyacho, kwa sababu Yesu anajua Hii kichapo si changu, hii kichapo ni cha hao watu. Huu mwili si wangu, mwili wangu huko. Yesu akapitia yote mpaka inafika mahali anasikia ai, na hapa ni kubaya, lakini nitafanya namna gani? Ingekuwa kwa uwezo wangu, lakini kwa sababu tu haya maisha si yangu. Yesu alijua maisha haya yatapita, na akavumilia, akaumia, akateswa, akasalitiwa. Kijana akasikia ya kwamba ukitaka kuishi maisha ambayo ni yako ya milele na milele, rudi kwa sheria za Mungu ukazitazame, umezizingatia. Kwa mbio mbio mfululizo akajibu bila alijibu, lakini wakati ikafika kwa action akachukue hatua, ikawa ni vigumu. Kijana akasema, heri wacha tu nikaumie, kama ni hivyo basi kuishi maisha yangu, wacha nikae maisha ambayo si yangu. Yaani kuna mtu ako pale ni tajiri, wewe ni tajiri, unanitazama, unanifuatilia, unajua mtu huyu ambaye ni tajiri, lakini anaishi maisha ambayo si yake. Huyu tajiri amefanya ukarabati, huyu tajiri amekarabati mambo, amekarabati watu. Watu wenye wangekuwa wanaendesha gari, wao sasa wanatembea kwa miguu, yeye ndiye anaendesha gari, na anajua vizuri huo ukarabati ambao alifanya kwa kukosa kuzingatia. Hao ndio watu Mungu anasema, hao ndio Yesu anasema ya kwamba ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme, kwa sababu huyu tajiri ameamua kuishi maisha ambayo si yake, kwa kutaapisha watoto wa watu wanataabika. Unakuta mtoto wa watu anataabika mpaka wengine wanakuwa wenda wazimu. Si ati huo wenda wazimu ni wao. Usione mwenda wazimu ako pale ukafikiria mwenda wazimu ni wake. Kuna mtu mahali anaishi maisha ya huyo mwenda wazimu. Kuna mtu mahali anaishi maisha yako. Kuna mtu mahali hakika saa hii analala usingizi wako. Ikifika usiku, badala wewe ulale, unakesha tu, unakaa. Yaani kuna ugonjwa unagonjeka, ugonjwa ambao si wako. Yaani kugonjeka ugonjwa ambao si wako ni vibaya sana. Utafanya nini ukarejeshe ugonjwa huu mahali penye ulitoka, ukarudilie mwenye ugonjwa akagonjeke ugonjwa wake, mwenye kuchukua gari lako akakurudishie, mwenye kutoroka na loan arudi alipe loan, na wewe ukaishi maisha ambayo ni yako, si maisha ya kulipia watu vitu. Yaani kuna mtu anajikuta akimaliza kulipia huyu loan anaingia kwa ingine, akimaliza loan anaingia kwa ingine. Unapata wengine wanaajiriwa kazi, ati ameanza tu kufanya kazi kama kazi zingine kama hizi M-Pesa zinakuwa na challenge sana. Unaona tu mtu ameajiriwa anafanya kazi ya mshahara ya kwanza, ya pili, unasikia alikoniwa pesa kwa M-Pesa, pesa zikaenda karibu 100,000, anarudi kufungwa, anafungwa kifungo. Hakika mwenye kumnyang'anya, mwenye kumuibia hapatikani, lakini sasa yeye ndiye anakuwa mfungwa. Mwenye ilitakana afungwe anatoroka. Unakuta kama ni kuuza, anaenda kuuza ng'ombe, kwa wanauza shamba, wanalipa, yani mpaka wauze shamba waende walipe deni. Yaani wanauza, si ati wanauza ng'ombe walipe deni usaidike. Yaani maisha ambayo si yako. Mpaka watu wa Mungu wanaishi maisha ambayo si yao. Hata heri huyu kijana tajiri ambaye alisema, kama ni hivyo wacha nikae hivyo. Hata heri yeye. Lakini ilimsumbua sana kwa sababu alikuwa ametambua ya kwamba maisha ambayo anaishi si yake. Kwa hivyo ilimsumbua. Wakati unafahamu maisha ambayo unaishi si yako, ni vizuri kuchukua hatua. Chukua hatua mpendwa, siku ya leo, kwa kuweza kufahamu kila mtu anajijua. Ukarabati ambao uliweza kufanya kwa mtoto ya mtu, unaona mtoto wa mtu anatembea na matambara. Oh, mtoto wa mtu amesoma akafika university, badala ya kuajiriwa anakaa pale. Si ati anakaa pale hakuna kazi.
Umemlazimisha akaweza kuishi maisha ambayo si yake. Vibaya sana, vibaya sana. Ni makosa makubwa sana ndugu, ambaye umeweza kufanya mtoto ya mtu anaishi maisha ambayo si yake. Alafu wewe unafurahia tu, unafurahia tu, na watu kama wanapenda tu kusema ni mpango ya Mungu, ni Mungu tu alipenda, ni Mungu. Hakuna maneno ati Mungu alipenda. Wewe omba Mungu, uko pale, na ni vizuri kujihoji. Mimi kazi hiyo huwa nafanya ni kazi ambayo Mungu alipenda nifanye kweli? Kuamka yenye huwa naamka asubuhi na mapema, ni Mungu alipenda niwe naamka mapema? Unaweza kuwa unaamkanga mapema, kumbe sio kupenda kwako. We ni mtu wa kuamka saa 2, we ni mtu wa kuamka saa 3, we ni mtu wa kuamka saa 4, we ni tajiri, lakini kwa sababu haujatambua maisha ambayo unafaa uishi. Utatambua aje maisha ambayo unafaa uishi? Kwa kumeza dawa. Narudia, meza dawa 1 times 10. Shika sheria za Mwenyezi Mungu ukaziweke kwa practice. Mungu atakuwa anakurejesha kwa line. Mungu atakuwa anakusaidia. Mungu atakuwa anakuonyesha njia. Mungu atakuwa anakufunulia. Mungu atakuwa anafanya urejesho mpya. Mungu atakuwa anarejesha katika operation ya Mungu kufanya operation. Utaona ya kwamba katika Mungu kufanya operation, anafanya operation mpaka wewe unarudi sawasawa, unarudi kwa network yako, unarudi vyote vilivyokuwa vimenyakuliwa na ibilisi vinarudi katika network yako. Mpendwa, uko pale lakini umekuwa ukijiuliza mpaka unasikia mtu anauliza, na Mungu wako kweli? Mungu anaona kweli? Katika kuvumilia, ukavumilia ukijua ya kwamba haya maisha kama navumilia, hakika hii, wacha nikavumilie, hii ni yangu. Wakati utavumilia na unajua ni maisha ni yako, hakika mpendwa, inakuwa ni kipindi cha muda mfupi sana. Yesu akavumilia. Mfano wa Ayubu akavumilia kwa sababu alijua ya kwamba katika kuteseka huku hakukuwa kwake. Akasema wacha niteseke tu kwa sababu after all kuteseka huku si kwangu. Mimi ni mtu wa kuishi nikifurahia. Mimi ni mtu wa mali. Mimi si mtu wa kukosa mali. Akaweza kujipa imani kwa sababu aliweza kutambua. Akajiuliza, kama ninateseka, sheria za Mungu ninazifahamu? Akaona Ayubu akaona, sheria za Mungu nazitunza. Mimi niko na heshima, sijamkufuru Mungu, sabato naitunza. Ni nini sasa? Wacha nikavumilie. Ni kipindi cha muda mfupi tu, nitakuwa naishi maisha yangu. Uko pale, kama hauzingatii sheria za Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa yanakuendea vibaya. Mambo hayatakuwa yanaenda vile unataka kwa sababu umekufuru. Na kuweka kwa practice ni jambo nzuri sana. Bila kuweka haya mambo kwa practice, utajua aje? Utajuaje chai iko na sukari? Utajuaje chumvi imefika kwa mboga? Uyaonje, test kwanza. Test haya maisha. Test maisha yako ukaone. Huwa unasikia ya kwamba mjaribu Mungu kwa matoleo uone kama hataongeza, hatawaongezea. Yaani mpaka Mungu mwenyewe anasema mkanijaribu muone kama sitawamiminia mibaraka. Unafanya hivyo kweli? Mambo yaliyojificha yote, kuna dawa tu. Zingatia tu dawa. Na utakuja kuniambia mwana wa Enoka, haya maswala hakika ni muda mrefu nimekuwa nikiumia, nimekuwa nikiteseka. Oh, kumbe dawa ilikuwa, kumbe haya magonjwa hayakuwa yangu. Yaani unakuta mtu ameshikwa mpaka unasikia kuna wengine wanasema huu ni ugonjwa wangu, hii ni kichwa yangu, hii ni tumbo yangu. Yaani unasikia ati huo ni ugonjwa, yaani mpaka mtu amejikawa ugonjwa. Yaani mtu anachukua sehemu ya mateso anajikawa, kumbe ugonjwa si wake. Ugonjwa si wako. Kufa hakukuwa kwako. Kusudi la Mungu ni kwamba tukaweza kuishi milele.
Haikuwa kupenda kwa Mungu kwa maisha ambayo Adam na Hawa wakasababisha tukaishi, hayakuwa si maisha yetu. Maisha yetu ndio unasikia Yesu anasema ninaenda kuandalia. Haya ndio maisha yetu. Haya maisha yetu, maisha ya umilele na umilele, maisha ya umilele na umilele, maisha ya kuimba na kusifu, maisha ukitaka nini unapata, maisha yenye unataka nini unapata, sio maisha ya kung'ang'ana. Unakuta mtu ameng'ang'ana mpaka anachoka, yaani anachoka kabisa. Hauwezi kuwa hata kama Paulo ukasema umepikana vita, mwendo umemaliza na imani umeilinda. Wale watumishi wa Mungu ambao waliweza kufahamu walikuwa wanapitia nini, waliweza kuvumilia kwa sababu walijua ya kwamba katika kuvumilia kwetu ni kipindi cha muda mfupi tu, haya maisha si yetu. Kuishi maisha ambayo ya utumwa, Mungu huwa anatazama na anahurumia watu wake sana. Wakati unazingatia sheria za Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ata intervene, atafanya kitu. Mungu mwenyewe, wewe endelea kunyenyekea na kutii na kuheshimu sheria za Mungu. Mungu mwenyewe, jinsi Mungu aliona wana wa Israeli wakao wamefanya utumwa, wakao wanateseka, wakaishi maisha ambayo hayakuwa yao. Mungu akaona akasema, haya maisha si yenu. Maisha ya utumwa si yenu, maisha ya kuchapwa mishahara si yenu, maisha ya kukosa chakula si yenu, maisha ya kulima mnalima usiku na mchana si yenu. Maisha yenu yapo, mukae mukichinjoi, mukae mukiimba, mukae mukikula, ukitaka chakula inaanguka pale. Yaani maisha ambayo inakuwa ni maisha mazuri kwa kwako kukosa kutambua. Ukikosa kutambua maisha ambayo unafaa uishi, utakuwa mtu wa kuumia sana, kwa sababu hutazingatia amri za Mwenyezi Mungu. Watu wanaumia, watu wa Mungu wanaumia, watu wanaumia kwa kutokujua, na wale ambao wanaumia kwa kutokujua, na wengine wanafurahia kwa kujua kile walifanya, wakachukua baraka za wenzao. Hakika paka wenzao wanakaa kwa nyumba ambazo hazistahili, yani mtu anaishi maisha tu, yani maisha angalau siku ipite tu, lakini si maisha yake. Hakika mpendo, ni wakati mwingine ukaweza kuchukua hatua ya kuzingatia amri za Mwenyezi Mungu, na ukajua Mungu anataka namna gani. Mungu Baba unataka namna gani? Baba unataka namna gani? Hii maisha ninayoishi, hii maisha ninayoishi Baba ni yangu. Maisha ya kuwa na nguo moja kila wakati, maisha ya kuvaa tai moja kila wakati, maisha yani ya kukosa namna. Je, ni maisha yangu? Kuishi maisha ambayo si yako, jambo mbaya sana, mateso makubwa sana. Yaani unaishi kwa ndoa ambayo si yako. Umaiuliza Mungu akakuonyesha hii ndoa ambayo unaishi inakusumbua kila wakati, yaani hakuna kuelewana kila wakati. Ukae tu na ukaulize Mungu. Utauliza Mungu namna gani? Unielewe vizuri, nimesema ukae chini na ukajiulize, ukaulize Mungu. Utamuuliza kwa staili gani? Uliza Mungu kwa kuzingatia amri 10. Hiyo ndio style utatumia kuuliza Mungu. Usikae na unaanza kuuliza Mungu tu moja kwa moja. Kwa sababu wakati utauliza Mungu inafaa kwanza uanze kwa kuweka foundation, uhusiano wako na Baba ukuwe mzuri, uhusiano wako na Mungu uwe mzuri. Uhusiano wako unaweza kuwa mzuri namna gani? Ni vizuri nikikupea jibu kwa kuzingatia amri za Mungu. Uhusiano wako hata wakati utakuwa unaongea, wakati unakuwa unauliza katika hiyo hali ya kufahamu, utaweza kushika amri zake tu, na ataweza kuleta mbinu ya wewe mwenyewe kuweza kujua na kuweza kufungua mlango na kuweza kufungua njia ya wewe kuishi maisha yako. Si hatutaenda kwa mganga, si hatutaenda mpaka uambie mchungaji mimi siishi maisha Msitaapisha watumishi wa Mungu kuuliza kana kwamba haya maisha je, ninayeishi ni yangu? Wachungaji si wakanga. Watumishi wa Mungu si wakanga ambao watakwambia haya maisha unayeishi si yako. Hata akikwambia maisha ambayo unaishi si yako, na wewe usio mwenye kufata amri za Mwenyezi, ukaenda kwa mtumishi wa Mungu akakwambia haya maisha unayeishi si yako, inafaa ukatubu, inafaa ukazingatie, ukashike amri za Mwenyezi Mungu na ukawa kama ule tajiri, ukatae, utakuwa unaishi tu haya maisha. Lakini inatakana ukaweza kufahamu, ndipo wakati wa mwisho, siku za mwisho, ukaweza kuishi maisha ya umilele na milele, maisha ambayo si ya kuharibika, maisha ambayo si ya kuteseka katika ulimwengu. Yaani unajikuta unateseka mpaka mtu anaanza kuongea peke yake tu, anatembea akiongea tu, la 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 la, unaongea tu peke yako. Usijipate pale, usijipate pale. Kumbuka kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kufuatilia sheria zake, kwa kumeza dawa ambayo ni sheria zake, amri 10 za Mwenyezi Mungu. Nikasema 1 times 10 ni mambo mazuri sana. Uko pale unasema mpendwa, uko pale unasema ndugu, uko pale unasema baba, uko pale unasema hakika, mpendwa mwana wa Enoch, hapo hapo ni Mungu tu ameleta huu ujumbe kwangu. Nimekuwa nikijiuliza sana, haya maisha ninayeishi ni yangu. Sasa usijiulize tena, anza tu leo kwa majibu. Zingatia amri kuanzia ya kwanza mpaka ya 10 na ukazishika. Usiwe kama tajiri kuzijua tu, na ukaziweka katika practice. Utaona ya kwamba maisha yako Mungu atakuwa anakufunulia ukurasa mpya. Mungu atakuwa analeta urejesho mpya. Mungu atakuwa, kwa sababu Mungu anasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Mungu anayejalia. Baba, nasema ni asante kwa mtazamaji huyu, ameweza kusikiza neno hili, ameweza kusikia ujumbe huu, ujumbe ambao ni wa kutisha sana, ujumbe ambao ni wa kuleta matumaini, ujumbe ambao kwa mara mingi tumeuchukulia kana kwamba ni kawaida, na mtu akajipata anaishi katika mateso kila wakati. Hata wengine wamejikawa magonjwa. Unasikia mimi nakuanga na ugonjwa wa pressure, unasikia mwingine anakuwa na ugonjwa wa damu, yaani mtu mpaka amejikawa shida. Oh, na kumbe Bwana ni kwa ajili ya kutokujua, na kwa sababu siku ya leo umeleta ujumbe huu kupitia mtandao huu, Mungu, wacha mtazamaji huyu akaweza kupatilika, akaweza kurekebika Bwana, kwa unyenyekevu akarekebike na akaweza kufahamu amri zako, ndipo nao ukamfanya akaweza kuishi maisha yake. Oh, aliyeenda kinyume kumtendea mambo ambayo haistahili, Bwana, ukaweza kukeusa. Ndugu huyu mpenzi mtazamaji ananitazama, akaweza kuishi maisha ambayo ni yake. Anapenda Mungu. Wacha mtu, wacha watu wako, wacha watu wakaishi, kila mtu aishi kulingana na maisha ambayo ulipanga aishi. Baba, najua yote yanawezekana, kwa kutumainia inawezekana. Yeyote ambaye atakuwa anatii amri zako Bwana, usiwache akateseka, usiwache Bwana ujumbe huu ukapita bure, usiwache ujumbe huu ukakuwa kana kwamba ilikuwa kelele tu, isionekane kana kwamba huu ulikuwa mzaa. Unajua kuna mwingine atasikiza aseme huu ni mzaa. Hili ni neno lako, huu ni ujumbe wako, hii ni baraka, hii ni kifunguo katika maisha ya mtu. Na uchukulia kuwa serious, kwa sababu waliochukulia kuwa serious waliweza kuona na kuishi maisha yao. Waliochukulia kuwa mzaha, kama huyu tajiri aliweza kupoteza dakika ya mwisho vyote. Baba, kwa sababu ni neno lako, endelea kutujalia ushindi katika kila hali na tukaweza kufahamu. Na Baba, nakuomba ukatujalie tukaishi maisha yetu, tusiishi maisha ya watu. Baba, ni asante kwa kuwa umesikia ombi hili. Asante kwa kuwa umerejeshea uponyaji mtu huyu, mtu huyu ambaye amesikia, mpendwa huyu ambaye amesikia, Ujumbe huu Bwana, ni asante kwa kuwa umemfanya Bwana kuelewa na utamwelekeza kila wakati akaweza kushika amri zako na akuwa anapata uponyaji. Siku moja akasema, nilisikia mtu mwingine akiongea anajiita mwana wa Enoch, akaongea katika mtandao huu na ujumbe huu ulikuwa wangu. Oh, ujumbe huu ulikuwa wangu mpaka mtu amekuwa akiteseka sana. Oh Mungu, kwa uponyaji nasema tu ni asante. Mtu huyu ambaye amekuwa akiteseka kwa maisha ambayo hayakuwa yake, Bwana ni asante kwa ujumbe huu Bwana. Hata nasi katika studio Bwana, ukaendelea kunichalia Bwana. Bwana, chochote tufanyacho katika studio hii kiwa cha baraka, kiwa cha kuleta matumaini, kiwa cha kuleta uponyaji katika maisha ya mtu Mungu, isiwe ni kumaliza wakati tu, isiwe ni hadithi tu, mtu asiseme lakini nilisikia na sikupata kubarikiwa. Haya hatutaki. Tunataka ujumbe huu ukalete uponyaji katika maisha ya mtu, katika maisha ya nchi, katika maisha popote. Asante Mungu kwa kuwa ni muweza. Asante kunijalia. Asante kwa neno hili Bwana. Asante kwa kila hali. Ni kwako nimeomba na kuamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, masuala kama haya hakika huwa ni mazuri sana, mazuri sana, kwa sababu masuala kama haya yanatoka kwa Mungu, na Mungu angependa, Mungu amependa ukapata ujumbe huu, ndipo wakati utakuwa unaishi ukajue na ukafahamu ya kwamba kuzingatia sheria zake, utakuwa unapalisha maisha yako na utakuwa unaishi maisha yako, utakuwa unapalisha maisha yako na utakuwa unaishi maisha yako. Mimi wakati utaniita tu o mwana wa Enoch, hakuna kosa utakuwa umelifanya. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.